Kwa utaona mambo haya tumekiuka tu kwenye misingi ya dini. Na bahati mbaya zaidi, mimi niwaambie, tunasema utandawazi sawa, lakini huku kwetu tunafanya mambo ya hovyo kuliko hata huko tunaposema kwenye kwa wenzetu. Sisi ndio mambo ya hovyo kabisa huko. Ushirikina umeingia, kutaka kufanya kazi upate mali kwa miujiza. Mambo yalishapitwa na wakati, miujiza aina hiyo siku hizi haipo. Vipindi hivi vya tunapoenda kwenye uchaguzi ndio mambo ya hovyo hovyo yanakuwa mengi. Watoto wadogo wanabakwa, wenye ualbino wanauawa, watu wanakatwa viungo. Si haki. Lakini kubwa, maadili kwenye jamii yamepotea. Na mimi nawaambia, na Mwenyezi Mungu apishe mbali. Mwenyezi Mungu hutoa adhabu. Tumeambiwa kwenye dini, ukiona jambo baya linafanywa katika ufahamu ulionao, umeona eneo lako au umesikia, kwanza zuia. Kama una uwezo wa kuzuia, likemee. Kama hata kulikemea huwezi, lichukie, kwa sababu Mwenyezi Mungu hutoa adhabu nyingine hapa hapa duniani, na zinakuja zinawakumba waliomo na wasiomo, kwa sababu ikija adhabu ya ukame haitachagua shamba la nani, itakuwa ni watu wote. Ikija adhabu ya mvua za madhara zitamkumba kila mtu. Ikija adhabu ya magonjwa ya ovyo ovyo yatamkuta kila mtu.
Tunazungumza na haya na tunasema kwamba rais amefanya kazi kubwa, tusimchafue kwa haya mambo mengine. Tumekuwa na changamoto kubwa za mauaji ambao wengine wanakosa fursa mbalimbali za kimaendeleo katika taifa letu. Naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru sana mwenyekiti wa UWT mkoa, mwenyekiti wa UWT wilaya. Familia lazima isimamiwe na kina mama, na ukatili wa kijinsia kwa kiwango kikubwa unawakabili kina mama, watoto na watu wasiokuwa na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo jambo hili ni jambo la msingi sana, ndio maana Mheshimiwa Rais mara kadhaa amekuwa akitoa maelekezo ya jinsi gani kama taifa tuwe tuungane kwa pamoja.